Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me Hasbillion. Hasbillion. Tanasha Donna Oketch, I mean Tanasha Donna ama Mrs.
Huu ni mwaka wangu.
Nasibu Abduli, Simba wa mbuga ya Tandale, I mean Diamond Platnumz.
With me Hasbillion.
E bwana, ameweza kutoa kijasho sana cha harufu fulani hivi ambacho kimefanya watu kuguna kuliko kawaida.
Hasbillion.
Sasa naomba nikuletee hii tu kwa undani zaidi ili uweze kuisikia, lakini kwa kifupi tu ni kwamba mara baada ya kuichafua hali ya hewa ya mitandaoni, amekuja na mpya kama pigo kwa wanafiki wote ambao wanahisi ya kuwa mambo yatakuwa sio, na kupitia IG page kwa mara ya kwanza kabisa amemposti Diamond. Da, hii tunaita kifuta jasho eh.
Huu ni mwaka wangu.
Kama hujawahi kuiona ama kuisikia, tune in hapa ndani ya HBTV. Sema kama ndo kwanza kabisa umetutembelea, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na mara baada ya kufanya hivyo kitakuja pia alama kikengere, unakibonyeza mara moja tu ili HB Hasbillion niweze kuungana na wewe masaa 24 siku zote 7 za wiki, ukiwa nami Hasbillion.
With me Hasbillion. Hasbillion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Zile tetesi ambazo zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii zina be proved wrong. Proved wrong, yani zote ambazo zinasemekana kuwa hakuna ndoa kati ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz hazina ukweli, kwani Tanasha amezikanusha mapema siku ya leo.
Huu ni mwaka wangu. With me Hasbillion.
Nami nikaona hebu ngoja nisogeze pia zaidi kwenye masikio yako.
Hasbillion.
Mapema siku ya leo ni kwamba kulikuwa kuna tetesi zaidi ambazo zilivuma kwa social media platforms zikisema kuwa hakuna tena kitu cha ndoa kati ya Diamond pamoja na Tanasha, lakini sasa mambo yamegeuka mara baada ya Tanasha Donna kuposti kitu kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram, I mean IG page, Instagram page, na kuweza kuthibitishia Watanzania kuwa vinavyoendelea kwa social media nyiendeleeni navyo tu.
Huu ni mwaka wangu. With me Hasbillion. Hasbillion.
Kwa upande wao ni fulu mipango, mikakati inaendelea kama kawaida, kama ambavyo nilikuinform kipindi cha nyuma kuwa walikuwa wanafanya maandalizi makubwa zaidi ya kuhakikisha kuwa wanaendelea kuwa moja kati ya watu ambao watakula good time maisha yote ya kwao.
Huu ni mwaka wangu.
Sasa ambacho kilikuwa kinaendelea kwa social media platform, ilikuwa inasemekana kuwa hakuna tena ndoa kati ya Tanasha pamoja na Nasibu Abduli alimaarufu kama Diamond Platnumz, jambo ambalo halina ukweli katika hilo na haitowezekana kuwa vile.
With me Hasbillion. Hasbillion.
Ndoa itakuwepo, maisha yataendelea na wataendelea pia kuweka mipango mahususi kwa ajili ya haya yote ambayo ninakueleza right now. Na naomba labda nikurudishe nyuma uweze kujua ni kwa namna gani ambavyo ilisemekana kuwa haipo mara baada ya posti moja hivi kuweza kusambaa zaidi kwa social media platform.
Huu ni mwaka wangu. With me Hasbillion.
Naomba nikusomee tu kama ilivyo, then I will be back to you.
Hasbillion.
Hello fans. Japo ameandika hello fam, Hello fans. I have cancelled the wedding. I have cancelled the wedding. This idiot wanted to use me like he did to the old woman Zari.
Huu ni mwaka wangu.
Hey, I'm done with him. I'm done with him for the good.
With me Hasbillion.
Let me just remain single until the right time, when the right time comes.
Hasbillion.
Naomba nirudie tena uweze kuelewa ni nini ambacho kiliandikwa kwa undani zaidi. Aliandika hivi: Hello fam, I have cancelled the wedding because this idiot wanna use me like he did to the old woman Zari.
Huu ni mwaka wangu.
Hey, I'm done with him for the good. Eh? Let me remain single until the right time comes.
With me Hasbirion. Hasbirion.
E bwana, kwa wale ambao sasa ni waha kama mimi, wasukuma fulani hivi, na wale ambao Kiingereza kinatupigaga chenga kwa namna moja ama nyingine, na wale ambao mnakifahamu kwa undani zaidi, sema tujumuike wote kwa lugha ya Kiswahili. Alimaanisha hivi, yani alikuwa ameandika maneno ambayo yalikuwa yanasomeka hivi:
Huu ni mwaka wangu.
Kwa tuliteleza na kukosea kwa kuiperform
Inakuwaje ndugu marafiki pamoja na mashabiki zangu
With me
nyimbo ambayo
ambao wamekuwa
Hasbirion.
haturuhusiwi kuperform.
mkifuatilia maisha yangu kila inapoitwa leo na
Sababu nyimbo tumeruhusiwa
Hasbirion.
kazi ambazo nimekuwa nikizifanya.
na
Mimi kwa mdomo wangu nimeamua kuahirisha na kuachana na swala la ndoa ambalo tulikuwa tumelipanga kati yangu mimi pamoja na Dai.
kana kwamba na sisi tuna influence kubwa sana. Kwa ina maana the more we perform it, the more nyimbo inakuwa inasambaa sana. Kwa kuona kuweza kuicontrol isiwepo hata YouTube Tanzania, lakini pia tusiperform. Sababu tuna nyimbo nyingi tunaweza kuperform.
Mjinga huyu bwana alihitaji tu kunitumia
Sasa tukafika pale, unajua na crowd inavyokuwa, tukifika pale tena crowd
Huu ni mwaka wangu.
kama ambavyo aliweza kumtumia Zarina Hassan ama Zari the Boss Lady,
inasema inataka nyimbo hiyo, nikuta mizuka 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 hiyo, nani DJ kaachia, tumeondoka na
With me
ambaye ni mwanamke fulani hivi wa
ilikuwa balaa.
Hasbirion.
zamani, yani bibi kizee, I mean
Lakini ilikuwa ni kosa
Hasbirion.
this old woman Zari.
kosa, ndio maana tukasema hili ni kosa na tutahakikisha litojirudia tena.
Kwa sasa hivi nimeamua niachane naye tu, lakini ni kwa heri na sio kwa ubaya wowote ama wa aina yoyote ile.
Lakini sio tu kwetu, uwe mfano toka wasanii wengine pia, kwa sababu naamini sheria zinazowekwa haziwekwi kwa kumdidimiza mtu, kwa kuangalia maslahi makubwa ya nchi.
Nimeamua niachane naye kwa heri tu.
Huu ni mwaka wangu.
Kuanzia siku ya leo, mi wacha tu nibaki kuwa peke yangu bila kuwa na mtu yeyote. Nitabaki kuwa peke yangu mpaka kipindi ambacho kitakuwa ni wakati sahihi kwa ajili yangu na kwa ajili ya maisha yangu na kwa Mungu pia
With me Hasbirion. Hasbirion.
I tell you this place,
at the same time.
we in Mwanza, right? It's a rock team, that's a Nelly asio.
E bwana, mara baada ya huu ujumbe kusambaa zaidi kwenye mitandao mingi ya kijamii na kuweza kuonekana kuwa ni moja kati ya vitu ambavyo ni vya ukweli zaidi, Tanasha Donna
Waache watu kwenda Thailand waje hapa Mwanza kuzuri. Mbona watu wanakuja
Huu ni mwaka wangu.
amerudi tena kwenye mtandao wake wa Instagram ule mkubwa zaidi ambao amekuwa akiutumia, na kiuhalisia, labda ngoja ni kuinform kuhusiana na huu mtandao, then kuanzia hapo unaweza kuamini kwamba nguvu ya Diamond ikoje kwenye penzi hili la Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz.
With me Hasbirion. Hasbirion.
Unaambiwa siku zote kaa karibu na maua na wewe uweze kunukia, eh? Yes, na Tanasha Donna for the first time anajuana na Diamond Platnumz.
Huu ni mwaka wangu.
Nilichokithibitisha personally ni kwamba alikuwa na followers wapatao 88,000 tu kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram.
With me Hasbirion. Hasbirion.
Mara baada ya kujuana na Nasibu Abduli mpaka sasa hivi Tanasha Donna, yani mpaka sasa hivi unavyonisikia, ana followers zaidi ya 265,000 kwenye ukurasa wake ule ule wa Instagram.
Huu ni mwaka wangu.
Na kwa kifupi ni kwamba ameongeza zaidi ya followers wapatao 85,000 kwa kipindi kisichozidi hata miezi mitatu kwenye ulimwengu wa mahusiano kati yake yeye pamoja na Nasibu Abduli almaarufu kama Diamond Platnumz.
With me Hasbirion. Hasbirion.
So kwa kifupi ni kwamba Diamond amekuwa ni sehemu ya maisha ya Tanasha na amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamesababisha Tanasha kuwa na maisha ambayo anayo.
Darling, I tell you this place,
Na kwa kifupi na uhalisia ni kwamba pasipo
Huu ni mwaka wangu.
we in Mwanza, right?
uhalisia wa maisha Diamond, basi Tanasha asingeweza kwenda juu na asingefahamika kwa level
It's a rock team, that's a rock. Nelly asio.
With me Hasbirion.
ambayo tunayo, kwa sababu hata hivyo wengi hawakumfahamu till
Waache watu kwenda Thailand waje hapa Mwanza
Hasbirion.
when she came part of Diamond Platnumz.
kuzuri. Mbona watu wanakuja?
Na leo sasa ameamua kuposti picha ambayo inamuonesha Nasibu Abduli ama Diamond kama ambavyo unaweza ukawa unaiona, na mara baada ya kufanya hiki alichokifanya, ikabidi awathibitishie watu kwamba bado wako kwenye mapenzi, mikakati inaendelea mpaka kufikia hatua ya kumwekea makopakopa kwenye ile page yake mama zaidi ya Instagram.
Huu ni mwaka wangu.
Na kwa kifupi ni kwamba Tanasha sio mwongeaji, ni mtu wa vitendo, ni mtu ambaye anabebwa zaidi na muonekano, anabebwa zaidi na vile ambavyo Mungu alimpa kama sehemu ya maisha yake.
With me Hasbirion. Hasbirion.
I mean the OG things, sio kufeki na makeup eh. Hivyo ndivyo alivyo huyu mrembo, na kwa kifupi zaidi we can confirm ya kuwa bado wako katika ulimwengu wa mahusiano and they are still in the same love.
Huu ni mwaka wangu.
Kama ndo kwanza kabisa umetutembelea kwa kusikia hii video, e bwana, kuna kazi nyingi sana ambazo tushazifanya.
With me Hasbirion. Hasbirion.
Ukipata hiyo time, tembelea kazi moja baada ya nyingine, sikiliza kazi nzuri zaidi ambazo tumekuwa tukizileta kwa ajili yako. We do it for the love, only love, ili tuhakikishe kuwa tunakuinform kila ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu wa entertainment pamoja Na vitu vyote ambavyo vinakuwa vinajitokeza Tanzania, Kenya, Uganda, Malawi, Zambia, South Africa, I mean Afrika Kusini, bila kusahau nchi yako hiyo ambayo upo.
So I tell you this place, we ain't Mwanza. It's a rock team, that's nearly I feel.
Kwa mfano nina watu hapa ambao nawaona straight kutokea Oman,
With me has billion.
Waache watu kwenda Thailand waje hapa Mwanza
straight kutokea
Has
warudi.
Kuwait, straight kutokea
billion.
Mbona watu wanakuwa
Marekani, yes, yupo huyu wa Canada na wapo wengi zaidi, siwezi kutaja kila moja. Yes, lakini point ni kwamba asante kwa kuendelea kuwa support, asante kwa kuendelea kutupa ya time ya kutufanya pia tuendelee kufanya kazi kwa moyo moja. Cha kufanya tu hakikisha umesubscribe na umebonyeza alama kikengele pia ambacho kinajitokeza ili uwe unajipatia habari nyingi zaidi na kila inapoitwa leo kupitia hapa ndani ya HBTV.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion.
HB has been, that's my name and I'm out for the time being.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,